Mimi kwa kweli sikuacha, ila kuondoka pale akanipigia, maana alikuwa ananifuatilia kwa karibu sana. Nikamwambia okay, nimeacha huku mimi nakunywa, lakini akaniambia niletee kile kipeperushi, nikampelekea kule kule na kwenye kliniki yangu nisingependa kupataje, nina wifi yangu anaishi kule kule, nikaenda alivyoona akaniambia, si unaona hii ni mambo ya nutrition hapa, hizi ni nutrition mtama nini, ukila hivi na nini lazima vinakuwa havina nini. Kwa hiyo hii sio za kuacha kabisa, ni msambaa fulani kwa kiswahili chake, sio za kuacha kabisa, usichezee uhai nini na nini. Mimi kwa kweli nilikuwa naendelea na kwa maana hata kuwa ananirudisha ule mwezi alikuwa anajua ni nini anachokifanya, kwa sababu nilishampa historia ya Dokta nani Msigwa na namba nikampa, na akasema mtoto wake ana tatizo. Sasa kama ni yeye sijui, kama ni mtoto sijui. Kwa hiyo akawa anajua mimi kuna mahali napata tiba mbadala. Akawa anasisitiza usiamini tiba mbadala. Sasa nilivyo delay pale kwenda kliniki ndipo aliponisogeza kwenye nini, lakini hapo hapo bado simezi, nikienda ananirudisha kwenye miezi 6, anaambia sasa hivi umekaa vizuri, unaona umekaa vizuri kabisa. Mwisho wa siku nikashindwa kuwa najieleza kwamba na hivi hivi hivi. Na pia wifi akawa ameniambia ukienda tena wewe nenda tu mwambie nimepata tiba, usimtaje mtu fulani. Basi toka hapo sijawahi kukutaja tena wala hatuna mazungumzo. Mimi nikamwambia nishaacha, maana nimeona zinachangia pia kwa ini na figo yangu kukaa vibaya. Anasema kama unataka maisha marefu, kwa sababu akaniambia hata ile ini hizi zinatibu. Akanifafanulia kidogo shule alionipa kwamba homa ya ini inatibiwa na vidonge vya ya nani ARV ambayo hii ya ini na combination mbili, ambayo hii ina combination tatu.
ARV.
Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo wakawa wananipa elimu yani nijae niamini. Lakini mwisho wa siku situmii wala simezi, mi nimesahau kabisa yani.
Okay, sasa ushauri wangu
Ndio.
Ukiwa na itikadi nyingine unaweza ukawashtaki, lakini si jambo zuri. Ushauri wangu mimi, wapelekee dawa zao. Eh bwana, nadhani mnanifahamu, kadi yangu hii hapa, dawa zote ambazo mlikuwa mnanipa sikuzimeza, huu ndio ushahidi. Hizi hapa, na kilichonisaidia ni kitu fulani, kwa sababu anaweza akapewa mtu mwingine akatumia,
Ni kweli.
ambaye yeye ana imani na hivi vitu, na watu wengi wamedanganywa, ukiwa bila hizi dawa huwezi kuishi, bila hizi dawa huwezi kuishi. Lakini wewe utakuwa na mawazo yako mengine, utajua wewe. Lakini mimi kwangu nashukuru kitu kimoja, umeniletea ushahidi mzuri sana, mzuri sana sana sana. Na nchi yetu ingekuwa ina watu wenye akili sawasawa, na sio wewe tu, kuna mtu ana miaka 5 ambaye hali ya Ravine alienda hivyo hivyo, wakawa wanamwambia, kumbe anawafanyia research. Alipogundua ukweli, akakusanya makopo yote, akaniambia, bwana, unaona watu wanatufanya si wajinga, akaacha. Lakini nchi yetu ni ngumu, unaweza ukawapa ushahidi
Na bado wakaongea hela wakashtaki.
wakakutafutia wakutafutia lingine,